Ndugu zangu wanahabari, kwa majina mimi naitwa Majaliwa Bilali, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora. Awali ya yote nishukuru kwanza kwa kuja kunitembelea ili tuweze kuzungumza mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka mitano toka tumefanya uchaguzi mkuu mwaka 2015. Lakini katika mkoa wetu wa Tabora, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi iligusa mkoa wa Tabora kwa sababu ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ilani ile ilikuwa ni ilani ya nchi nzima. Leo tunapokutana nanyi, utekelezaji wa ilani katika mkoa wetu wa Tabora umefanyika kwa kiwango kikubwa sana na mafanikio ni makubwa sana, haijawahi kutokea toka nchi hii imepata uhuru. Leo tunapozungumza, mkoa wetu wa Tabora kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tuliahidi kupeleka umeme vijijini katika mradi wetu wa REA, lakini katika awamu ya serikali ya awamu ya tano tulikuwa tuna REA 3. Katika REA 3 tumefanikiwa kupeleka umeme kwenye vijiji 189 katika mkoa wetu wa Tabora. Hili ni jambo la kujivunia sana. Lakini vitongoji vilivyofanikiwa kupata umeme wa REA ni vitongoji 486. Hii haijawahi kutokea. Pia tuliahidi katika sekta ya afya. Katika ilani yetu ya uchaguzi tuliahidi ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, lakini hali kadhalika kuongeza madawa katika hospitali ili jamii ya Watanzania pale inapotokea mtihani wa mmoja wetu kupata maradhi aweze kupata huduma. Katika sekta hii ya afya tumefanikiwa kujenga na kukarabati jumla ya zahanati 116. Tumefanikiwa kujenga na kukarabati vituo vya afya 46. Tumefanikiwa kujenga hospitali tatu za wilaya na sasa tuko katika mchakato wa kujenga hospitali ya 4 ya wilaya. Katika zahanati zetu ziko zahanati ambazo zimeboreshwa, zimeongezewa vifaa, zimeongezewa madawa. Katika vituo vya afya hali kadhalika tumevigeuza vituo vya afya kuwa ni hospitali ndogo. Leo vituo vya afya vina uwezo wa kufanya upasuaji. Leo vituo vya afya vinaweza kulaza watu. Leo vituo vya afya tumejenga majengo kwa ajili ya kuwastiri wenzetu ambao watakaokuwa wametutoka. Tumejenga nyumba za kuhifadhia maiti, majengo ya kuoshea na kufulia nguo. Hali kadhalika tumeongeza wataalamu ambao ni madaktari katika kuhudumia wagonjwa. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini katika mkoa wetu kulikuwa kuna wilaya 4 ambazo hazikuwa na hospitali ya wilaya. Hatukuwa na hospitali ya wilaya katika wilaya ya Sikonge. Hivi ninapozungumza nanyi, ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Sikonge umekamilika. Hatukuwa na hospitali katika wilaya ya Uyui. Hivi ninazungumza nanyi, ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Uyui umekamilika. Hatukuwa na hospitali ya wilaya ya Kaliua. Hivi ninazungumza nanyi, ujenzi wa hospitali hiyo umefikia 80%. Baada ya muda mfupi, 20% iliyobakia majengo yote ya hospitali ya wilaya ya Kaliua yatakamilika. Na sasa serikali ya awamu ya tano imetenga shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Tabora mjini. Haya ni mafanikio makubwa ya kujivunia katika sekta ya afya katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Serikali imeboresha hospitali yetu ya rufaa ya Kitete, imeanzisha chuo chetu cha uuguzi pale, lakini kuna vifaa ambavyo vimefungwa na kuongezwa pale kwa ajili ya kusaidia huduma za kitabibu katika hospitali yetu ya rufaa. Hali kadhalika tumepata madaktari na wauguzi wa kutosha katika hospitali yetu ya Kitete. Jambo hili sisi wana Tabora ni jambo la kujivunia katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika sekta yetu ya afya. Mbali na afya, mradi wa maji tulikuwa tumeahidi tutatekeleza na tutapeleka maji kwa wananchi ili kuwaletea afya na maendeleo makubwa kutokana na sekta ya maji. Katika ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tulikuwa na ahadi ya kutekeleza mradi wa maji ya Ziwa Victoria, mradi ambao uliokuwa katika ilani ya uchaguzi ukiisoma imetaja wilaya tatu tu.
Imetaja wilaya ya Nzega, imetaja wilaya ya Igunga na imetaja wilaya ya Tabora mjini. Lakini kwa utendaji mzuri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaidizi wake ambao ni waziri wa maji, wamefanikiwa katika mradi huo kupeleka pia katika wilaya ya Uyui. Lakini leo hivi tunapozungumza tayari wizara imeongeza fedha, maji hayo sasa yatapelekwa mpaka eneo la Igalula, maji hayo yatakwenda wilaya ya Sikonge, maji hayo yatakwenda wilaya ya Urambo, maji hayo yatakwenda wilaya ya Kaliua. Lakini sasa tunapozungumza mradi huo umekamilika na umeshaanza kutoa huduma katika baadhi ya maeneo, na maeneo mengine hivi sasa mamlaka za maji zinaendelea kutafuta watu watakaofanya kazi ya kuuza maji kwenye magati ambayo yamejengwa. Nitumie fursa hii pia kuwaomba wananchi maeneo yetu ambao yote ambao magati yamepita, tujitoe kwenda kufanya shughuli hiyo ya uuzaji wa maji, kwani hiyo nayo ni fursa ya ajira ambayo itaweza kutuingizia kipato. Leo tunapozungumza katika mkoa wetu wa Tabora, kabla ya 2015 au kabla ya serikali ya awamu ya tano haijaingia madarakani, tulikuwa na vijiji 91 ambavyo vilivyokuwa na maji. Leo hivi ninapozungumza nanyi, tuna jumla ya vijiji 296 ambavyo vina maji ya uhakika kabisa katika mkoa wetu wa Tabora. Lakini pia katika mradi huo tumeweza kufanikiwa kupeleka maji katika vitongoji 716. Hili jambo haijawahi kutokea. Pamoja na hayo yote, tuliahidi katika ilani yetu ya uchaguzi masuala ya elimu, tutaboresha sekta ya elimu, lakini pia tuliahidi kwamba elimu bure kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha nne. Hivi tunapozungumza, utekelezaji huo unaendelea kufanyika na umefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini tulikuwa na changamoto katika sekta ya elimu. Kulikuwa kuna upungufu wa madarasa katika baadhi ya shule za msingi na katika baadhi ya shule za sekondari. Hivi ninapozungumza nanyi, changamoto hii tumeitatua kwa 99%. Mpaka leo hii tunapozungumza, tumefanikiwa kujenga madarasa 311 katika mkoa wetu mzima wa Tabora, ikiwa ni madarasa ya shule za msingi na madarasa ya sekondari. Lakini tumejenga mabweni 21 na baadhi ya sekondari ambazo zilizokuwa za kutwa sasa tumezifanya kuwa za bweni ili kurahisisha watoto wetu wa kike wasipate msukosuko wa kusumbuliwa wakati wanakwenda mashuleni. Lakini leo hii tunapozungumza tumeweza kuanzisha high school 16 katika kipindi hichi katika mkoa wetu mzima wa Tabora. Haya ni mafanikio makubwa katika uboreshaji wa sekta ya elimu. Lakini tumeweza kuboresha vifaa vya kufundishia. Kuna changamoto ambayo ipo ambayo tunaendelea nayo kushughulika nayo kutokana na hali halisi ilivyo kwa sasa. Baadhi ya maeneo yetu imekuwa ni shida ya nyumba za wafanyakazi katika sekta ya elimu. Kwa hiyo tunaendelea kadri ya uwezo wetu, na tunashukuru wananchi wamekuwa wakitoa kuisapoti serikali yao, kuchangia ujenzi wa nyumba za walimu, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa mabweni na hali kadhalika. Wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa katika jambo hili na kuilinda miundombinu hiyo. Kwa hiyo kadri tulipofika mpaka sasa tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana katika sekta ya elimu, na mwitikio tunashukuru umekuwa mkubwa. Leo tunapozungumza, ongezeko limekuwa kubwa sana la wanafunzi wanaoandikwa kutoka kwa ajili ya kusoma darasa la kwanza. Ongezeko limekuwa kubwa sana katika mkoa wetu wa Tabora. Lakini pia wakati tunaingia katika serikali ya awamu ya tano madarakani mwaka 2015, mkoa wetu wa Tabora katika sekta ya elimu ulikuwa umeshuka sana. Lakini leo tunapozungumza mkoa wetu uko vizuri sana katika sekta ya elimu, katika kiwango cha elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwenye miundombinu napo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Leo tunapozungumza nanyi tumefanikiwa kujenga barabara za ndani za lami kilomita 59 za lami, ambazo hizi ni barabara za mitaani kwa mkoa wetu mzima wa Tabora. Lakini wakati tunaingia katika serikali ya awamu ya tano tulikuwa na kilomita 11 tu, lakini tumefanikiwa kujenga barabara kwa kiwango cha changarawe kwa maana ya kuinua tuta kilomita 287.5. Hiki ni mafanikio makubwa sana. Japokuwa katika swala hili la barabara Tumekutana na changamoto nyingine ambayo mwaka huu imejitokeza. Hakuna neema isiyokuwa na madhara. Tumepata neema nzuri ya mvua, tumeweza kupata mazao mazuri na watu wameweza kupata chakula cha kutosha, lakini tumejikuta tumepata madhara kutokana na mvua hizo, zimeweza kuharibu baadhi ya miundombinu ya barabara katika maeneo mbalimbali katika wilaya zetu katika mkoa wa Tabora. Jambo hili halikuwa makusudio yetu. Sisi tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha barabara zote zinapitika. Kwa changamoto hiyo, kama chama tumeiagiza serikali ya mkoa kupitia mamlaka ya TARURA waweze kufanya uchunguzi wa kina na kubaini maeneo yote ambayo yaliyoharibika, na baada ya pale ili tuweze kuishauri na kuielekeza serikali ya Chama cha Mapinduzi iweze kutoa fedha kwa ajili ya utengenezaji wa barabara hizo. Lakini katika mkoa wetu wa Tabora tulikuwa tumebakiza wilaya mbili tu ambazo hatujaziunganisha kwa lami. Wilaya zingine zote kutoka makao makuu ya wilaya mpaka makao makuu ya mkoa, barabara zote zilikuwa za lami. Leo ujenzi wa barabara ya lami ya Tabora Sikonge unakamilika na ujenzi wa barabara ya lami ya Urambo Kaliwa unakamilika. Kwa hiyo mpaka tutakapofika mwezi Oktoba kwenda kwenye uchaguzi, tutakuwa hakuna wilaya ambayo haijaunganishwa kwa barabara ya lami katika mkoa wetu wa Tabora. Lakini wakati huo huo serikali inaendelea kuhakikisha mkoa wa Tabora unaunganishwa na barabara za lami kwa mkoa yote jirani iliyopo. Kwa sasa hivi ujenzi wa barabara ya Tabora Mpanda unaendelea na wakandarasi wako site, lakini hivi sasa tunazungumza kuunganisha mkoa wa Tabora kwa barabara ya kupitia Manyoni. Ujenzi unaendelea, kipande kilichobakia ni kichache sana pale Chawa Nyahua. Ujenzi ule mpaka tutakapofika mwezi Oktoba naamini tutakuwa umekamilika. Ungeweza kukamilika ifikapo mwezi Agosti, lakini kutokana na hali za mvua zilivyojitokeza ilisababisha ujenzi ule usimame, tusiweze kuendelea na utekelezaji huo. Lakini hili au haya ni mafanikio makubwa sana ambayo yametokana na ahadi yetu ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tuliahidi na tumetekeleza, na tutaahidi tena katika uchaguzi wetu 2020-2025 kufanya kazi kwa juhudi, maarifa na jitihada zaidi katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Haya nilipenda leo niyazungumze kwa sababu ni mambo muhimu na ni makubwa zaidi katika kuhakikisha uchumi wa wanatabora na uchumi wa Tanzania nzima kwa ujumla unafanikiwa katika hizi sekta tano ambazo nimependa kuzizungumzia, ambao ni sekta ya afya, umeme, maji, elimu na miundombinu.